Endelea kupigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Kama uko mzima leo, pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kama bado ungali na pumuzi, pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sijasikia kigelegele yako mtoto wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya. Yo. Kama ungekuwa na furaha vile yangu leo ungeendelea tunapiga vigelegele.
If you could be joyful as I am today, you could be clapping.
Amena. Maana najua siku ya leo unaenda kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
Because I know today you're going to receive something from the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amena. Najua tuko pamoja, ni kwa neema ya Mungu.
Amen. It is
Na kama Mungu ametupa hii neema jioni ya leo, mimi na wewe ni furaha sana.
if God has given us grace, you and it is
Maana wengi wazuri kutushindia, acha niseme vile.
because those who are
Labda wanaweza kuwa wanatushinda masomo,
maybe they can,
labda wanaweza kuwa wanatushinda urefu, labda wanaweza kuwa wanatushinda pesa,
maybe they can, or maybe they may have,
lakini siku ya leo wamebadilishwa majina.
but today they have been changed names, and some are called late, and some are called sick.
Wamoja anaitwa marehemu na wengine wanaitwa wagonjwa, lakini mie na weye tuko hapa leo sio kwa sababu tulitaka tuwe hapa, lakini ni kwa neema kutoka kwa Mungu.
But you and I, we are here today. It is not because we wanted to be here, but by the grace from God.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Clap your hands.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Acha niseme hivi. Ambia leo karibu yako, uko na neema, uko hapa leo. Amen.
Amen.
Mwambie uko na neema kwa sababu uko hapa leo.
Tell your neighbor that you have grace. That's why you are here today.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kweli ni neema tu. Amen. Kuko wenye wanavunjika miguu sasa. Kumaliza wiki mzima haiko ziaka.
Finishing a week is not just easy.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuko mwenye alipenda alishatayarisha nguo yake depuis samedi.
There are some who have prepared their clothes maybe since Saturday.
Labda alipiganisha aende aitoshe kwa taere mbio mbio kama ni mama.
Maybe they want to go to the tailor to get it done ready.
Asele libaya njoo ndakia wazibulia dimanche ile.
Maybe it's a woman. Maybe this is what I'm going to wear on Sunday.
Lakini alitembeza tu paa mbili yake, labda akaishia pale.
But he just drove 2 steps and maybe that was over for him.
Na ile nguo hakuivaa tena leo.
And that cloth did not wait again.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Labda kuko mwenye alienda tosha nguo yake koti kwa tayere, aseme ndaivala leo dimanche.
Maybe there's someone who went to get their suit from the tailor that I'm going to wear this on Sunday.
Wakati mwingine leo hakuivaa.
And maybe he didn't wear it.
Kile yenye unavala leo ndio yenye mbingu ilitayarisha.
But the one that you have today,
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
clap for Jesus.
Haleluya. Naona muda wetu unaenda. Nafikiri nyote mko watoto wa nyumbani. Naamini kwamba mnajua kwa majina. Lakini haiko vibaya tena kama naweza nikairudia. Haleluya. Kwa majina naitwa Papa Jackson. Na jina yangu ya Ukristo naitwa Samuel. Mimi ni mtumishi katika kanisa la Yesu Nijibu, chini ya uongozi wa Pastor Bioshi Bioshi.
And I'm a servant in this church under the leadership of our pastor, Pastor Boshiboshi, and I would just like him to stand to wave to the ground.
Naanza kusema tu washimame na pepe tena mkutano. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kusimama mbeleni siku ya leo.
For that reason, I thank God to stand here before you.
Na kwa kweli
And truly,
haleluya. Wewe Mungu unanisikia mbali na karibu.
you who are here near and far, I'm going to repeat that I am not a single one.
Narudilia tena kusema ya kwamba siko silibateri. Mimi ni baba wa
I am a father of children, of 6 children and grandchildren, 2 grandkids.
watoto sita na wayukulu wawili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimebarikiwa kupata mwanamke mzuri ambaye anawaita Giselle Mufayonge na wengine wanamuita kwa zero tolerance.
And I've been blessed to have a beautiful woman. She's called Giselle Mufwayonge, and the others call him Zero Tolerance.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kama anaweza simama tu na apepete na mkutano.
If she can just stand and to wave the crowd.
Mungu ananipa mwanamke mzuri sana.
God has given me a beautiful woman.
Haleluya. Amena. Zero tolerance.
Zero tolerance.
Maana hata kumie tu nikafahamu za. Naweza kutana kasashe kiko nje.
Done something I can find.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini naamini ya kwamba haiko wa vile.
But I believe that she's not like that.
Amena.
Amen.
Basi sina mengi ya kueleza.
I don't have much to say.
Nina neno ambayo Bwana amenipa.
I have a word that God has prepared for me.
Na hii neno nasema kwa ajili ya heshima.
And this word says about respect.
Kama
You have a pen,
na karatasi,
your pen and paper.
andika hii neno.
Write down this word.
Yaani theme yetu ya leo inasema heshima mbele za Bwana.
Our theme for today, it says respect.
Haleluya. Heshima mbele za Bwana.
Respect in front of
Sisi watoto wa Mungu inatupashwa tuwe na heshima.
God. As children of God, we need to have respect.
Bila heshima hakuna kitu tunaweza tukafanya.
Without respect, there is nothing that we can do.
Niligundua kitu kimoja wiki ambayo ilipita, wamama wa kanisa hili walinifunulia jambo moja ya kusema ya kwamba yote inawezekana mbele za Mungu.
And I realized one thing. Last week that passed, mothers of this church, they revealed to me something to say that everything is possible in front of God.
Useme hata amen. Wenye walikuwa kama dimanche wafanye vitu. Dimanche inapita.
Some that were here on Sunday, please lift up your hand.
Hakuna wenye muliona.
Did you see anyone?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Hawa wamama wetu wa kanisa la Yesu ni Jibu waliongeza kitu katika mafundisho yetu ya leo.
These mothers of ours, of Jesus is the Answer Church, they added something in this teaching,
Niliona hawa wamama jinsi siwaonake kila siku.
and I saw this mother different than how I see them before.
Katikati ya wamama wetu sikuona mama ambaye alikuwa anavala ile siku suruali.
In our mothers, I could not see any mother who was wearing a pants.
Niliona wamama wote wanakuja navaa vikwembe ambao tunaziita nguo za heshima.
All the mothers were wearing, they are wearing good clothes that we call clothes of respect.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wamama walikuwa wanavaa vikwembe, na kwetu tunasema hiyo nguo ni nguo ya heshima.
Mothers were wearing those kikwembes, and to us we said those are clothes of respect.
Haleluya. Na hiyo mimi ilinionyesha picha ya kwamba kila kitu inawezekana kama wewe mwenyewe una decide kuifanya.
And that for me, it showed me a picture that everything is possible. You yourself decide to do it. Amen. And I know the only one who was sad that day was the devil. Amen. But the people of God, they were so happy with that thing. And that is why our word today, it says respect.
Unapomheshimia Mungu, ina maana unaheshimia mtu ambaye iko pembeni yako.
When you respect God, it means you're respecting the one who's close to you.
Unaheshimia Mungu, ina maana ya kwamba unaheshimia kazi yake.
If you respect God, it means you respect His word.
Bila heshima hakuna kitu tunaweza tukafanya.
Without respect, there is nothing you can do.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Najua kuwa marié
And I know for those who are married,
mwenye anaweza kuwa na bwana mwenye heshima yake bibi yake. Kama uko marié
if you're married
na hauheshimi yake bibi yako,
and you don't respect your spouse,
kila siku utakuwa nakula chakula yenye kuna chumvi ya mingi.
every day you're going to be eating food that has a lot of salt.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kila mara utakuwa na complain juu ya chakula.
Every day you'll be complaining because of food.
Haleluya. Maana wakati kuna piga ile chakula,
Because when you're preparing that food,
anaipiga tu kwa sababu anaitwa mke, lakini ndani ya moyo yake anajisikia ya kwamba upendo alitokaka.
she's making it because she's called a woman. But inside her, she's feeling that the love disappeared because you don't respect them anymore.
Jua umheshimi yake tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Na kama hautagundua hiki kitu, utaendelea kila siku kukula chakula yenye iko na chumvi ya mingi.
And if you want to realize this thing, you are going to continue every day eating food that has a lot of salt.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa sababu ya kumkosea heshima mke wako.
Because of lacking respect.
Lakini ukamheshimu huyu mke wako,
But if you respect this, your wife,
unaweza kuwa hujamaliza phrase ya neno yenye uko nasema,
you may have not even finished the word that you are about to say,
atakuwa tayari kwa kuweza kusikiliza.
and should be ready to listen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haujamaliza hata kumwambia mama Bodwe, nilikuwa napenda leo nikule kakishogolo.
You haven't even finished about I wanted today to eat some bishogolo.
Haujamaliza tu kumwambia utatia ndani pekesha kwambia ilikuwa mzuri tuitia mwata zukoli leo.
You haven't even finished saying, and he was like, let's put some zukolo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu anajua ya kwamba hakuna yeye na hakuna weye.
Because they know that there is no you or them.
Kwa heshima ambayo uko unampatia, atakuwa tayari Fanyizia kile kenye unapenda.
For the respect that giving, They will be able to do everything that you want to do.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ukakuwa wa kuvimbana vimbana,
But if you just became so angry,
naendelea kusema utakuwa unakula kila siku chakula kuna chumvi ya mingi.
and I continue to say that every day you be eating a lot of salt.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kumheshimu Mungu kupitia mtu mwingine, Mungu mbinguni anajisikia kaiko nafasi yake.
To respect God through someone else, God in heaven feels his own place.
Maana amesema aseme tumuombe mtu kwa mfano wetu.
Because he said that let's create human beings.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi acha twende tusome kitabu ya Ayubu.
Let's read the book of Job.
Taangalia mstari wake wa kwanza, sura yake ya kwanza, mstari wa 20.
Read verse 1. Chapter.
Tunasoma Job
We're going to read the book of Job, chapter 1,
mstari wa 20 hadi 22.
verse 20 to 22.
Tunasoma habari za huyu bwana kwa ufupi tu, jinsi gani alivyomheshimu Mungu na kumheshimu yake Mungu, faida gani alipata juu ya kumheshimu Mungu.
We are going to read the story of this person, just briefly, how he was able to respect God and him respecting God, what kind of benefit he received by
Karibu mtu wa Mungu tusomee. Mpaka 22 papa. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amena.
Amen.
Amen. Libarikiwe kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Twende baba yangu.
We're going to read the book of Job, chapter 1, verse 20 to 22. And this Job got up and tore his robe, shaved his head. Then he fell to the ground in worship and said, "Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised."
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu ndugu tunasikia habari zake.
This servant that you're hearing is his voice.
Ni mtu ambaye alikuwa mkamilifu mbele za Mungu.
Is someone who was very, I would say, faithful in the house of the Lord.
Alijua siri ya kumheshimia Mungu.
He knew the secret of respecting God.
Haleluya.
Amen.
Alijua siri ya kumheshimu Mungu.
He knew the secret of respecting God.
Inaonekana alikuwa katika shida, na shida ambayo alikuwa ndani, aliendelea tu kutegemea Bwana,
Maybe he was in problem, and the problem that he had, he continued to depend on God, respecting God.
kuheshimu Bwana. Haikujua alipoteza vitu, wala alipoteza watoto, wala alipoteza mali yake, njoo imtoe katika mapenzi ya Bwana.
It is not what destroyed things or destroy or lost the children, or not even lose his riches to be able to live him in the will of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alibakia tu.
He stayed there, saying that this person who gave me all of this,
Anasema huyu Bwana mwenye alinipaka hivi vitu vyote, ndabakia na mheshimu tu.
I'm going to continue to respect.
Hii mafranga yenye nilikuwa nayo, yeye ndio alinipatiaka.
All this money that I have now is the one who gave it to me.
Aba watoto wenye niko nao, yeye ndio alinipatiaka.
All these children that I have today is the one who gave them to me.
Hii magari yenye nilikuwa nayo, yeye ndio alinipatiaka.
All these cars I have today, he is the one who gave it to me.
Kama anaweza bibeba leo, jua nini nitoke katika mapenzi yake.
If he can take it today, why should I depart from his will?
Akabakia na mheshimu Bwana.
He remained.
Mafundisho yetu ya leo, kumheshimu Bwana wakati wa shida, wakati wa magumu, wakati wa kulia, wakati wa kufuraha, bakia unamheshimu Bwana.
In terms of sorrow, in terms of crying, in terms of joy, you have to continue.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Unapomheshimu Bwana
When you respect God,
utauona mkono.
you're going to see.
Haleluya. Kuna wakati fulani Mungu anaweza ruhusu magumu fulani ikufikie wewe kama vile mwanadamu, utawaza ya kwamba Bwana amenichukia, labda Mungu anipendi tena.
There are some times God can allow some suffering to come to you. You as a human being, you may think that the Lord has hated me. Maybe God does not like me anymore.
Kumbe kuna kitu Mungu iko na kupangia.
Yet there is something that God is preparing for you.
Aliona ukaendelea, labda utaenda kwana kule mbele.
He saw if you continue, maybe you may going to find there.
Kumbe alete ile shida ili apate kukuepusha na mabaya yenye ingekupata kule mbele.
So he brought the problem so he can be able to take you away from the bad things that could have happened to you there.
Lakini wewe pasipo kujua unaingia katika manunguniko.
But you, without knowing, you are going into complaint.
Aseme leo ningeenda Edmonton
Starting
kwa ile fete ya mwenzangu, ningipiga malinga yangu yote, japokuwa kumbe kulikuwa ajali kule mbele.
to that party of my friend, I could have done. Yet there was maybe an accident in front of you.
Kwa sababu ya Bwana kukupenda ya utiifu, wewe kumheshimu, anaruhusu hata pine ya mtu gari yako ipasuke.
Because God likes you. He is allowing even the tires of your car to just burst.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Anaweza ruhusu hata motere ya gari yako igonge ile siku,
He can allow even the engine of your car to just fail that day.
juu usitoke tu pale uende ukutanane na ile mabaya pale mbele.
For you not to leave that place, to be able to encounter those problems there.
Kama hauna roho wa Mungu hautagundua kile kitu,
If you don't have the heart of God, you will not realize that thing.
ndio utabakiwa kuna nungunika.
And you'll just stay there complaining.
Na unaponungunika inamaanisha ya kwamba haumheshimu tena Bwana.
And we keep complaining, that means you don't respect
Maana Biblia inasema
Because the Bible
sema wakati wa raha
says, joy or in terms of suffering, let's say praise be the name of God.
wala wakati wa magumu, tuseme tu jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the name of God.
Huyu mtu wa Mungu akasema hivi,
And this servant of God said this,
aseme nilitoka tumboni mwa mama yangu niko uchi.
that I came from the womb of my mother being naked.
Sikia hii neno.
Now listen to this word.
Nani mwalikiana vala manguo?
Came here wearing
Menguo iko na tumo na chelewa kupia. Jina la Bwana libarikiwe. Juu ya kupanga ulishazitupa hata kenda pale chini.
because of just putting makeup on yourself, throw everything there.
Ukamate ya papo unaona leo hii haitapendezi.
You're taking the purple and like, this won't be good.
Ukamate ya rouge unasema hapana, hii ni ishaivala.
You take a red one, I've already wear this.
Ukamate hii ya vert sasa inaanza nuka jasho.
You take a red one, this green one, this already is sweat.
Ulikuyaka na jina la Bwana libariki. Ulikuyaka na kila siku wetu ndio nakuyawa mwisho. Uko napatia na bashemasi kazi. Wanaweza jiuliza batakutia wapi? Watu wote badilisha yala. Jina la Bwana libariki.
Praise the name of Jesus.
Aseme nilikuya niko sivale kitu.
That I came naked,
Na kama Bwana anabeba, jina la Bwana libarikiwe.
and if God takes,
Amen. Heshimu Bwana. Kumheshimu Bwana, acha nikwambie nini. Niko naenda mbio mbio juu ya muda.
respecting God, what does it mean? I'm going fast because of time.
Ni kujua
It is to know
kuongea vizuri na watu, kupenda kazi ya Mungu,
God,
kuheshimu watumishi wa Mungu, kuheshimu walio karibu yako.
respect those who are close.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Usitakake hata siku moja
Don't want even once
kujitafutia uadui na mtu mwenye pembeni yako,
be able to have someone who's close to you,
kwa sababu haujue nani atakusaidia kesho.
because you don't know who's going to help you.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza sema niko na muyomba,
You may say that I have an uncle.
unaweza sema niko na shangazi,
You may say I have an aunt.
na maana yake adui yako.
Maybe it does not mean.
Amen. Lakini yule mwenye kwa karibu yako pale ndio atakuwa msaada wako ya kwanza.
But the one who's close to you is the one who's going to be your
Haleluya. Kuna nafasi tulienda kukilio.
funeral.
Mimi nilifikiri ya kwamba turi ya kwanza tulifika pale tukutana watu wanayala kibao.
The first time
Tukaenda fasi kwenye walikusanyika kanisani, tulikutana kanisa iko play yote na ala watu.
and we went to where they did the memorial service, the church was full of people.
Lakini siku walisikia ya kwamba ule bwana walishamtia mubudongo,
But now when they heard that this person has already been buried,
tulijikutana pale tuko kama watu 10 tu.
we found ourselves just like
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Wale wote tuliona mbele ba mingi hawa wakuwa. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni asili ya mwanadamu. Lakini mimi shauri yangu siku ya leo ni kusema ya kwamba jogelea sana aliyo karibu yako,
But go close who's your neighbor,
mpende sana na umuheshimu. Hapo utakuwa na muheshimu Mungu.
and then
Aseme nilikuya utupu na utupu nitarudia.
they say, I came and naked.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha tusome Matendo ya Mitume.
Let's read the book of Acts.
Jina la Bwana libarikiwe. Matendo ya Mitume sura yake ya 5. Tunaanzia kumstari wa 3 mpaka 7. Tuko tunasema tu kwa ajili ya kumheshimu Bwana.
We are just saying about respecting God.
Karibu mtu wa Mungu. Amen. Achia kwanza pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hizi habari tunaanza kusoma hapa ni habari za watu wawili, ni mke na mume ambao wanaita Anania na Safira.
The story that we are reading here, it's a story of people. It's a husband and wife who are called Ananias.
Haleluya. Ndio habari ambazo tunaanza kusoma hapa.
Those are the stories that we are reading here.
Niko nakamata kale kashoti kwa sababu sitaki nianzie kumstari wa kwanza kuteremka, itakuwa kama vile hadithi.
I'm just taking that short because I don't want to go straight because it will be like a story.
Ndio maana nilikuambia ya kwamba uandike, juu una uwezo ukaisoma nyumbani.
That's why I told you to write. Because you can be able to read it at home.
Acha tusikie jinsi gani hao watu eske walimheshimu Mungu wala wakumheshimu Mungu,
Let's now hear if these people respected God
na matokeo yao ilikuwaje.
and what were the results.
Endelea mtu wa Mungu. Yo. Ya mali yako. Yes. Achia hata pale papa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tunaongea kwa ajili ya kumheshimu Mungu.
We are talking about respecting God.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema tutamheshimu Mungu kupitia mtu ambaye yuko pembeni yako.
And I said you're going to respect God through the person who
Unaona watumishi wa Mungu wenye wako hapa.
you see the servant of God over here.
Mchungaji Bititi aliposimama hapa
When a pastor stood here, he said,
alisema neno moja hivi. Aseme hata wa watu tuwapigie mikono kwa sababu wako wanajinyima usingizi kwa ajili yetu.
let us clap for these people because they're not sleeping for our sake.
Wewe unalala, mwingine analala kumurago.
The other one just
Iko nasema tu, Bwana kumbuka ule mtoto.
praying.
Bwana kumbuka ule mama.
Father, remember that.
Bwana kumbuka wale vijana.
Father, remember
Amekosa usingizi kwa ajili yako. Hawa watu si ni watu wa kuheshimu.
these people are people you respect.
Amen. Wakati unawaheshimu utakuwa unamheshimu Mungu.
When you respect them, you are going to be respecting God.
Maana ule Mungu uko mbinguni, sisi kuwa hatumuone.
Because the Father of God in heaven, as we don't see him, we see God through their servants.
Tunaona Mungu kupitia watumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Anania na Safira walikuwa mke na mume, na inaonekana walikuwa na kiwanja yao.
And this Ananias Ananias and Sapphira, they were husband and wife, and it seemed that they had their own land.
Acha niseme hii Kiswahili hivi, iko inaweza kuwa ilikuwa kanisa shindwa kuuziwa,
And let me use this Swahili. It may be a land that was already hard to sell.
labda walikuwa wanatafuta kilia, kilia nakosekana, na ikaua kwamba wakaamua kusema acha twende tutafute vyoshi vyoshi, tumwambie papa tunaye kama Mungu wako anakusikiaka.
Maybe they were looking for a client and there was no one there, a client. And they decided that, they did decide that let us look for someone to tell them, hey, we know that your God hears you.
Kama unaweza kamata muda wa kuomba, uombe juu kiwanja yetu ipate kilia,
Can you please take time to pray so you can pray for this land to have a client?
na itakapopata kilia
And when it will have a client,
ile makuta tutaileta kwa mikono ya kanisa.
that money we are going to bring it
Haleluya. Mnaona mama Furaha na Papa James kwa sababu ya kumheshimu Mungu
because of them respecting,
wanaleta mtoto ndani ya kanisa.
they are bringing
Jina la Bwana libarikiwe.
in church.
Na watumishi wa Mungu wanamwekea mikono.
And the servants of God bless
Amen. Kwa sababu ya heshima ya Bwana.
because of the respect.
Amen. Sasa hawa watu inaonekana ya kwamba ndani yao mlikuwa uongo.
Now these people, it looks like in them it was full of lies.
Na ukisha kuwa muongo inamaanisha umheshimu Bwana.
And when you become a liar, that means you don't respect God.
Jina la Bwana libarikiwe. Ulishatiatia manaziri ukachoka
You have put a lot of promises and now you're tired.
na hauko nazitimiza.
And you're not even fulfilling.
Japo uko natumika na uko napokea.
Yet you are working and you are earning.
Vile venye uko navyo haviko vyako.
Those that you had is not yours.
Mtumishi wa Mungu Ayubu anasema nilikuya mikono mitupu
Servant of God, Job says, I came empty-handed and I'm going to go so empty.
na nitarudi mikono mitupu. Vyenye uko navyo haviko vyako.
Whatever you have is not yours.
Upende usipopenda, unichukie sai, lakini najua siku moja utaamini vyenye niko na kuambia.
Whether you like it or not, hate me now, but one day I know that you're going to believe what I'm telling you.
Wangapi walikuwa na pesa leo hawana nazo tena?
How many had money today? And now
Unakutana na za tembea na miguu kwa sababu havikuwa vyako. Vilikuwa ni vyako. Jina la Bwana. Aseme wakati tutauza ile pesa tutaileta.
so that when we are going to sell, we are going to bring this money.
Na ilifika muda wakauza hiyo kiwanja, Bwana akakuya na franga mumufuko.
And it reached the point when they sold the land, and now the Lord came. The husband came with money in the hand.
Kumbi walishasikilizana wote na mama Sakina, wote na mama Bodwe, aseme hii makuta tusioneshe yote vyoshi vyoshi, juu tukaionesha vyoshi vyoshi atasema tumuuzie mokoti.
Yet they already agreed that this money, let's not show it to the full amount, because if we show the full amount, they're going to, let's buy him a suit.
Kama wao muuzie wengine watamuuzia.
If you don't buy him a suit, others will buy from him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Niko na watoto wa mingi sana,
I have a lot of children,
lakini ombi langu ni kwamba wabarikiwa,
but my prayer is, if you are blessed,
muuzie. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
to buy for him. Just clap for Jesus.
Hawa watu akafika pale mbele, bapapa tunje wanajona wagangi.
These people, and reached at that point, and the fathers are the ones that they see themselves like powerful.
Iko saa kulikuwa ka discussion mule mwabo munyumba.
Maybe there was a discussion in the house, like maybe in your house, Mama said, you don't know how to speak.
Ase inaonekana we mama Gisele uyue ongea, mie mimi najua ongea, niko garso munyamugo, mimi najua kisi ndapanga bale ba papa, ndabambia hii mago tu njo yenye tuliujisha mwe kiwanja, na mimi najua bataitika.
I'm the man, I know how to speak. I am that man from Nyamugo. I know how to deal with them. I'm telling you, this money, it is what we sold this land for. And I know they're going to accept.
Kisha hizi zenye zinabakia ndaenda kuuzia mobiju kule Dubai, na mie mimi najuzie mwataka ngine kagari.
And what is remaining, I'm going to buy some gold in Dubai. And I'm going to buy maybe myself a car.
Wewe upange tu.
You just plan.
Amen. Ungali unapanga.
You're just planning.
Eske Bwana njoo anapanga.
Is it God who's planning?
Haleluya. Akafika mbele ya watumishi wa Mungu,
And he reached in front of the servants of God, in front of Peter.
mbele ya Petro, akamwambia aseme, papa, njoo ile envelope hii mimi naleta.
And he asked, he told him, Peter, this is the envelope I'm bringing today.
Njoo ile envelope hii mimi naleta papa.
This is the envelope I'm bringing today.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Mtu mwenye ana heshima mbele za Mungu, kama yasema bongo, lulimi yake na kwake iko na tingizika tingizika.
Someone who has no respect in front of God, if they have not said a lie, their tongue is like shaking.
Musema bongo na kwake uyamuuliza hata kitu, alishaanza kuambia hivi, Aseme ulishaona magari zenye zilitoka, na uyamuulize hata habari za magari, japokuwa labda ulienda muulize habari ya bunga.
Someone who lies, you haven't Ask them anything. And they start saying, have you seen the cars that has come? And you haven't even asked him about cars. Maybe because you're going to ask him the stories of cars.
Sasa papa, zile tunjo tuliujisha.
They say,
Biblia inasema hivi,
and the Bible says,
mtumishi wa Mungu akamwangalia,
and the servant of God looked at him.
akamkazia macho, akamwambia, kwa nini kudanganya Roho wa Bwana? Eske mtu muongo tunaweza sema anamheshimu Mungu?
Can we say that someone who lies respects God?
Kanisa nataka mjibie, mtu muongo anamheshimu Mungu?
Church, I want you to answer. Can someone who lies respect God?
Unaweza tarajia Mungu akubariki na huko nasema bongo?
Can you expect God to bless you and you're lying?
Amen. Unaweza na kabongo ni kitu kidogo,
You may see that a lie is something small,
lakini kanaweza choma dunia nzima.
but it can burn.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Atasio na mtu msema bongo pembeni yako.
Be careful with someone who lies.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wa Mungu, mkataka hii kanisa yetu iendelee,
Servant of God, if you want this church of us to continue,
tujikaze kuziwia ulimi wetu.
we have to pay attention to our tongue.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuache masemi masemi.
Let's stop all those gossip, gossip.
Mungu wa mbinguni afurahi yake mtu msema uongo.
God in heaven is not happy with someone who lies.
Hata upendeze aye,
Even if you look beautiful,
hata ukuwe na masomo ya aye,
however educated you are,
hata ukuwe mwanze tugabulia franga kila siku, lakini kama ungali unasema uongo, ndani yako ni zero.
even if you come here and start distributing money for us every day, but if you are still lying, inside of you is zero.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuelekea kwa mchungaji, papa, unajua ile siku sikupenda tu nikwambie Yesu, ile mama alikuwa anakuangalia.
I just want to tell
Ingekuwa sema mecho unaweza geuka makuta kama mwako mote mara madolari ndio zingiala ndani.
you, money could have
Haleluya. Uko na wewe. Haleluya. Utafika mbinguni. Aseme kwa nini kumudanganya Roho wa Bwana?
And he said, why to lie to the Spirit of God?
Haudanganye mwanadamu, lakini unadanganya Roho wa Bwana.
You are not lying a human being, but you are lying the Spirit of God.
Na unapodanganya Roho wa Bwana, mara moja unadanganya Mungu wa mbinguni.
And when you lie to the Spirit of God, at the same time you're lying to God.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke naye akachomoka kisha miniti kidogo,
Then a few minutes later, the woman,
kama alikuwa anavala depanye yake,
if she was wearing her two,
naonekana iko salikia na dunda, alishaiwa tu ya kwamba kope iko kwa ile lare nilibakia mpale, ndaenda uza kwa mashenete, ndaenda fanya moiki na hiki, lakini acha nikwambie, oh, alipofika pale mbele, mtumishi wa Mungu akamwangalia, naye akaangalia mtumishi wa Mungu.
and maybe she was coming and bouncing, knowing that, there's something happening here. That money that is left, I'm going to buy some gold. I'm going to do this and that. But let me tell you one thing. When he came there in front, the servant of God looked at him. And he said, looked at the servant of God as well.
Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa ya kuambia kitu, lakini alishaona kenye kiko ndani yako.
And he said, maybe the servant, I want to tell you anything. But he has seen what is inside of you.
Angalisho sana. Mnaona wa papa benye biko hapo, usifanye nabo mzee. Haleluya. Kwa sababu wameitwa na Mungu. Even wewe mwenyewe uko hapa sasa umeitwa na Mungu.
Even you who are here today, you have been called by God.
Haleluya.
Amen.
Unaitwa na Mungu wa mbinguni.
You have been called by God in heaven.
Kama utasimama kama shujaa,
If you are going to stand as a conqueror, God of heaven is going to use you.
Mungu wa mbingu atakutumikisha. Haleluya.
Amen.
Nani alikuwa anajua kama wamama wanaweza ongoza hivi hapa?
Who knew that our women could lead like this here?
Acha niwaambie siri moja ya mama.
But let me tell you one secret, mothers.
Watumishi walikuwa surprise. Haleluya.
Amen.
Watumishi walikuwa surprise.
The servants of God were very surprised.
Walijua ya kwamba kumbe tuko na watu hapa ndani ya kanisa.
They knew that, yes, we have people in this church.
Haleluya.
Amen.
Kwa kazi ambayo mlifanya. Sababu gani?
Why?
Maana mlikuwa nia moja.
Because you had one.
Hakukuwa ule wa kusema sema.
There was no gossip among you.
Mulifanya kila kitu kwa kumheshimisha Bwana.
You did everything to give honor and respect to God.
Bibi anafika.
Now, the woman
Mama, unaweza tuambia ilikuwa aje? Hey, papa, mimi nakwambia.
said, Dad, I'm telling you,
Yoshi yoshi.
Mtumishi wa Mungu, vile tu papa alikwambia.
Servant of God. Same way that my husband told me.
Vile vile tu venye papa alikwambia na jinsi biliku.
The same way my husband told me, that's how it was.
Hayamaliza hata.
He hasn't even finished saying.
Wakamrudilia naye ile ile maneno.
And Peter reused the same word he used to have.
Kisha wakaongeza tena yule wakamwambia hivi.
And then they even added on top and said,
Unaona hii mavumbi yenye biko hapa.
you see this dirt that is here.
Hii ni mavumbi watu wanatoka kwa masimetiere.
This is the dirt that coming from people who are coming from the burial, the cemetery.
Wenye wanatoka zika.
They are just coming to bury a husband.
Fantastic.
Be careful.
Kanisa la Bwana. Kama hatumheshimu Bwana,
Don't respect God.
hatuwezi ishi maisha marefu.
We can't live a long life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuishi yetu maisha marefu ni kunyenyekea mbele za Mungu wa mbinguni.
For us to live a long life, it is to humble ourselves in front of God in heaven.
Tuachane na mabaya.
Let's leave away bad things.
Tutembee sawa sawa na sauti ya Mungu.
Let's walk according to the voice of God.
Na hapo tutakuwa na maisha marefu.
And there we will see, we will live long.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Aseme mavumbi yenye iko hapa.
He said that this dirt that you're seeing here, the people that you see here, or this man that you're seeing here, they are the one who just came from burying their husband.
Hawa watu, hawa vijana ndio wanatoka kuzika bwana yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Na weye kwa kudanganya unaendelea ile ile njia ndio na utaenda.
And you, for you lying, the same path is what you're going to
Amen. Antasio wenye unaweza kuwa ulifanyaka,
be careful maybe of something you have done, you did in the past.
usikie tu watoto yako wabilipe.
Don't make your children to pay.
Amen. Uwe be careful sana. Penye ulifanyaka, isikia kituma bwana yako anabilipa.
What you did, let it not pay.
Penye ulifanyaka, isikie tuma wajukuu yako siku moja wanabilipa.
What you did, let it not make your grandkids to pay.
Acha wapokee
Let them receive
vile ambayo mema ambayo ulifanya pa chini ya jua.
what the goodness you did on this
Ukamheshimu Bwana katika roho na kweli, siku moja ule Bwana naye atakuheshimisha.
earth. If you respect God in truth and in spirit, one day that God is going to respect you as well.
Amen. Na ile heshima
And that same respect,
isingelikuwa pa kanisani tu,
it should not just end here in church.
fasi yote kwenye tutapita.
Everywhere we will pass.
Kama tunapenda hii kanisa yetu iendelee, watu wajae hapa, itafatana na masemi yetu, itafatana na jinsi tunaheshimia Mungu,
If we like this church, grow to continue for people to feel in this place, it will depend on our language, on how we respect God.
na Mungu utamuheshimu kupitia yule mtu ambaye yuko pembeni yako.
And God, you're going to respect Him through.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.